Baraza la Ulamaa limetengua uamuzi wa kamati ya mashehe wa mkoa wa Dar es Salaam iliyovunja ndoa ya Juma Mwaka maarufu kama Dr. Mwaka na mkewe anayejulikana kama Queen Masanja, ikieleza uamuzi huo ni batili. Taarifa iliyotolewa na baraza hilo ilisema baraza la ulamaa tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2023 limekutana kwa dharura kwa ajili ya swala hilo na masuala mengine mbalimbali, na miongoni mwa swala hilo ni kadhia iliyotokea hivi karibuni katika ofisi ya Kwazi ya mkoa wa Dar es Salaam, kazi ambayo inamhusu Dr. Mwaka na mkewe Queen. Ndoa ya Bwana Juma Mwaka Juma Dr. Mwaka na mkewe Bi Queen Oscar Masanja haijavunjika, na kwa hiyo kwa kuwa kuna malalamiko yaliyopelekwa katika ofisi ya Razi, malalamiko hayo au kesi hiyo iendelee katika ofisi ya kazi na baraza la ulamaa linalofuatilia kwa ukaribu juu ya namna shauri hilo na mengine yanayoendelea kwa ajili ya kumchunga nidhamu na kuhakikisha maadili ya ndoa za Kiislamu yanaendelea kuzingatiwa. Ebana, hii ni Kiswahili. Haya ndio yanayojiri kuhusiana na sakata ambalo lilikuwa linamuhusu Dr. Mwaka pamoja na mkewe anayejulikana kama Queen Masanja. Kuendelea kupata habari zingine mbalimbali, usiache kusubscribe akaunti yetu ya Kiswahili. Karibu sana.